Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa ba'd. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kipindi kilichopita tulizungumzia kwamba tuliwasihi dada zetu kina mama wasiwafanyie waume zao uchawi wa haramu. Tukaja tukauzungumzia uchawi wa haramu, tukawataka wawafanyie uchawi wa halali. Uchawi wa haramu ndio ule ambao umekatazwa katika dini, ndio shirki huko, uchawi, kila kitu hivyo havifai. Sasa leo tunazungumzia uchawi wa halali. Usije ukashangaa, uchawi wa halali upo na makusudio yake ni kwamba ni yale mambo ambayo anayafanya mtu na yakamwathiri. Ni yale mambo ambayo anafanyiwa mtu, sio anafanya mtu, anafanyiwa mtu na yakamwathiri. Ukweli akauona ni uongo, uongo akauona ni ukweli, lakini ukweli uko pale pale na uongo uko pale pale. Kuna maneno hapa yanasema inna minal bayani la sihra. Haya maneno huwa ni mfano unapigwa pia huu kwa Waarabu wanaotumia huu mfano kwamba wanakusudia hakika kuna katika ufasaha wa maneno na balagha, yani uchawi. Yani maana ya uchawi hapa ni ile athari inayopatikana katika yale maneno, kwa sababu ni maneno mazuri yamekamilika, matamu, ambayo akiambiwa mtu anafanyaje? Anaathirika. Na ni kama vile walivyosema Waswahili, maneno mazuri yalimtoa nyoka pangoni. Yani maana yake mtu amepewa maneno mpaka akakubali, akafuata vile anavyotaka yule mtu. Kwa hiyo athari aliyoipata katika haya maneno, kwa hiyo ndio inaitwa ni uchawi. Lakini sio uchawi ule mtu ukashangaa ukasema, ah, Baba Kiruwasha mbona amehalalisha, asema kuna uchawi wa halali. Hapana. Ndio maana ambiwa watu wakiongea maneno mtu asikurupuke, akae, atulie, afikirie au angoje yule ambaye ameyasema aje afafanue. Kwa hiyo maneno mazuri yanaathiri katika nafsi. Maneno matamu ni kama vile uchawi kutokana na taathira yake katika nafsi za watu. Na maneno haya yamefananishwa na uchawi kutokana na ukali wa kazi yake, yani kazi yanayoifanya kwa yule anayeyasikiliza na haraka ya kukubalika katika moyo. Na pia haya maneno inna minal bayani la sihra ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, imepokewa na Bukhari katika kitabu chake, yani katika mlango wa kitabu tib. Angalia maneno haya katika kitabu cha Ad-Doktor Umar Suleiman Al-Ashqar, ukurasa wa 69. Kitabu kinaitwa Alamu Sihri wa Sha'wadha, Alamu Sihri wa Sha'wadha. Kwa hiyo kuna mifano mingi ya maneno ambayo yamewaathiri watu, na mpaka leo maneno yanasemwa yanawaathiri watu kama vile uchawi. Maana uchawi ni kitu ambacho ni khariqu lilada, si kitu cha kawaida. Mtu utaona anafanyiwa jambo anakuwa kama vile yani haeleweki, anafanya kile ambacho angekuwa hajafanyiwa hawezi kukifanya. Vijana wa leo wanasema mistari. Mtu anapigwa mistari mpaka anaingia mwenyewe kwenye laini. Kwa hiyo maneno mazuri, miongoni mwa huo uchawi tunaokusudia hapa ni yale mambo mazuri na maneno mazuri ambayo mtu atamwambia labda mke wake au mke atamwambia mume wake. Kwa mfano, kuna mwanamke mmoja anaitwa Haninul Badia, lakini jina lake hasa anaitwa Maisunul Bahdaliya. Huyu aliolewa na Khalifa Muawiya, alimtoa kijijini huko akamleta mjini, akamweka kwenye kasiri lake kubwa lina kila kitu humo ndani. Tutakuja tuzungumze muda ujao, maana hatutaki tuwachoshe. Alipowekwa mle, yule Maisun al-Bahdalia hakuzoea maisha ya kwenye kasiri, maisha ya raha na mle mwenyewe amezoea maisha ya kijijini. Kwa nini amezoea maisha ya kijijini? Nitakuja nikwambie. Kwa hiyo alikaa siku moja kwa huzuni, Ikawa akazungumza maneno ambayo ikawa yule Muawiya amekaa sehemu anamsikiliza. Maneno yalimuathiri huyu Muawiya, kwa sababu yule alikuwa anatamani kurudi kwao kuliko maisha yale ya pale maraha ama nini. Basi maneno yalimuathiri Muawiya, akamwacha yule binti akarudi kwao. Si hayo tu, kuna kisa pia tunasoma katika vitabu vya adabu hivi, vitabu vya lugha. Kuna bwana mmoja naye ni khalifa anaitwa Al-Mu'tasim. Alikutana na nani na labda raia wake yule anaitwa Tamim. Alifanya makosa makubwa sana ambayo alistahiki yeye afanyeje, auawe, lakini akapiga mistari maneno mazuri ambayo yalikuwa na athari kwa Muawiya, akamsamehe na akamwachia akenda kwao na pesa akampa. Huu ndio uchawi ninaokusudia. Maana watu wanasema wewe mfanyie uchawi wa kizungu tu yule, yani kwamba ni pesa. Kwa hiyo usije ukasema Baba kiruwasha sema kuna uchawi wa halali. Hapana, lazima tuelewane. Sasa hayo maneno nitakuja kuyazungumza huku kwa Muawiya na huku kwa Mu'tasim, upate utamu wa hayo maneno, uone kweli tunatakiwa tuseme maneno mazuri sisi kwa wake zetu, hata kwa ume zetu, ili mambo yaende. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.